Maoni ya wakazi wa jiji la Kisumu. Nipate tu maoni ya jopo la wachanganuzi ndani ya studio kuhusiana na maoni ya Wakenya tuliyoyasikia na pia wakiwa wanazungumzia baadhi yao hotuba tulizozisikia kutoka kwa Naibu Rais Kithure Kindiki na pia vile vile Rais wa Taifa Daktari William Samoei Ruto. Sandra, maoni yako ni yapi? Ukiangalia vile vile hotuba ya rais akionekana kugonga mambo kadha ambayo tumekuwa tukiyazungumzia tangu mwanzoni mwa mchakato huu, akisisitiza kwamba anaomba kwamba Naibu Rais Kithure Kindiki atashughulikia masuala ambayo amekuwa akiyakosa ndani ya miaka miwili.
Nafikiri speech ya president leo ime confirm ama imepatia uzito yale charges ambazo Rigathi Gachagua alikuwa amepewa kule parliament wakati wa impeachment. Ameongea kwamba amekuwa peke yake, amekuwa akifanya kazi peke yake. Amemhimiza Professor Kindiki ahakikishe kwamba anashughulikia Kenya nzima.
Kindiki.
Sasa pale ni kumaanisha kwamba yeye anakubaliana na yale accusation ya kwamba Rigathi alikuwa yeye anashughulikia mambo ya mlima peke yake, anaangalia mambo ya kikabila, anaangalia sehemu yake. Lakini zaidi ya hivyo, mimi ninafurahi kuona kwamba Wakenya kunao kweli wale ambao bado wamekasirika. Of course tuta expect kwamba kule upande wa Nyeri lazima wangesikia vibaya, lakini pia pale upande wa Nyeri tumeona kadha ambao wamesema hilo ni jambo limetendeka, washapokea na washampokea Kindiki. So I think ni kama nchi imeendelea. Wajua sisi wa Kenya tunakwanga watu wa maajabu sana, tunakusahau na madakika. So wewe kama politician ni bidii yako ndio ukae kwenye akili zetu na kwenye mioyo yetu. Kwa hivyo kwa sasa nafikiri Kindiki amechukua ile kiti, amechukua ushukani. President Ruto anaonekana amefurahi sana, amefurahi sana. Nafikiri ako na a lot of hope na vile Kindiki atakuja kudeliver.
Daktari Lukaka, tumesikia vile vile hotuba ya Naibu Rais Kithure Kindiki akitoa ahadi nyingi za uaminifu, za unyenyekevu, za uadilifu na akisisitiza kufanya kazi chini ya rais. Na nafikiri yalikuwa ni baadhi ya masuala ambayo anajaribu kurekebisha kutokana na yale yaliyokuwa yanatajwa kama baadhi ya makosa yaliyofanywa na mtangulizi wake. Maoni yako ni yapi?
Mimi kwanza niseme kwamba nimshukuru Profesa Kindiki kwa kuchukua nafasi hii, nimpe kongole, ameipata. Lakini ile taswira ambayo imeweza kujitokeza leo ni wazi kwamba wanajaribu kufunika yale mabaya ama yale ambayo yaliletwa kama yale ambayo yalifanya serikali hii kuwa na tatizo. Ndio hivyo unampata kwamba Profesa Kindiki ameshabikiwa kama mwaminifu, anajaribu kujaribu kufunika ama kuonyesha kwamba nitayatenda ama kuyatekeleza yale kwa mujibu wa sheria, kwa sababu haya mambo hayakuweza kutekelezwa na mwenzangu aliyekuwepo. Na rais tena tunamwona anafurahia kumshabikia sana kwamba huyu ni mwaminifu na ndio hivyo huenda atatekeleza majukumu haya vyema. Taswira ambayo inajitokeza ni ile kwamba rais tena leo amepata nafasi ya kuweza kutuangazia, kutupatia dondoo hapa na pale kwa yale ambayo alikuwa anamkera. Ameweza kujitokeza vizuri kwa sababu anamshukuru na kusifu ile speech ya Kindiki kwamba haya mawili matatu ambayo serikali haikuwa inatekeleza, sasa tuko na wajibu mzuri, Abra K tutafanya pamoja, basi fanyia kazi Wakenya wote. Ambapo kweli ndio hivyo tunatarajia kwamba wawe na ule ushikamanifu, waweze kutekeleza wajibu ulioko, kwa sababu serikali, rais mwenyewe amejitokeza kwamba miaka miwili hajaweza kutekeleza yale ambayo alitarajia kutekeleza, kumaanisha wako na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba muda uliobaki, je, wanatimiza manifesto ya serikali vile aliposema ukurasa kwa ukurasa, ama kwa yale ambayo ameonelea kwamba serikali haijaweza kufanya.
Naam, asante. Kefa ambaye ni mwanasheria atupatie tu maoni yake kuhusiana na hotuba ya rais ulivyoisikia. Amezungumza akionekana kama alivyotaja Sandra, amekuwa peke yake miaka miwili na nusu imepita, lakini tunamsikia rais akisema kwamba alikuwa na jukumu peke yake la kutangaza miradi ya serikali inayoendelezwa na serikali na kutembea safari hiyo peke yake bila usaidizi wowote. Maoni yako ni yapi?
Asante. Niruhusu kwanza niseme congratulations kwa Profesa Kindiki. Alikuwa mwalimu wangu wa kisheria katika chuo kikuu na pia amekuwa mentor wangu ama pupil master nilipokuwa ninajihitimu kama mwanasheria. Kwa hivyo sina shaka, najua kwa kweli ni mchapakazi, pia ni mwaminifu. Katika ukiangalia kipengele ama Article 147 of the Constitution inasema kwamba Deputy President ana Kazi ama anatarajiwa kufanya vitu viwili muhimu. Ya kwanza ni kudeputize ama ile kusaidia rais kama naibu wake, na ya pili ni pale anatakikana kuchapa kazi ama kufanya yale ambapo atapewa na mkubwa wake afanye, or to do functions as delegated by the president. Ukisikia rais analalamika ama anasema kwamba naibu wake hajakuwa akimsaidia, hiyo inaonyesha wazi kwamba naibu hajakuwa akiangazia ama akifollow strictly zile requirement ambazo zinatakikana katika Article 147. Na iwapo hapo ndio basi wameanza kuwa na tashwishi ama shida kati yao wawili, kwa sababu ni kama kulingana na speech ya rais ni kama anasema kwamba mwenzake ama yule ambaye anatarajiwa kumsaidia alikataa kufanya yale majukumu ambayo anatakikana kufanya. So haswa ni process imefika hapa, na tumefika hapa through impeachment, ambapo pia ni political process kivyake. So ni ukweli kusema wazi ni kwamba rais alifanya yale yote ambavyo anaweza kuhakikisha kwamba amemtoa ama amemng'oa mamlakani huyu naibu wake.
Tumeona pia vile vile kukiwa na kauli za kuliunganisha taifa za kwamba rais akitaja baadhi ya masuala yaliyotajwa na naibu rais kwenye kiapo chake kwamba ahudumie taifa lote, ahudumie Wakenya wote, jambo ambalo tumeliona likiwa liko tofauti katika mtangulizi wake naibu rais Profesa Kithure Kindiki, na pia hisia za Wakenya wengi ambao hawakutoka labda eneo la kati. Maoni yako ni yapi, Njoki? Serikali inajaribu kujitakasa na kubadilisha karata kwamba sisi kauli zetu ni hizi, sio zile ambazo mmekuwa mkizisikia awali.
Nafikiri rais amechukua fursa hii ya kujaribu kusitiza kwamba yale ambayo Rigathi Gachagua alikuwa akiyafanya kushughulikia Mount Kenya peke yake ilikuwa sio principle ama maono ya msimamo wa serikali yake.
Msimamo.
Unajua, katika wakati huu wa impeachment alikuwa hana budi ila anyamaze, angoje process iishe, ili asionekane kama anataka kuingilia kazi ya parliament. Na pia unajua ilikuwa pia anyamaze kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inatakikana, process ijiendeleze kulingana na vile katiba inavyosema. Lakini leo imebidi aongee na imebidi aseme kwamba yale ambayo yalikuwa akifanyika wakati kulikuwa na yule deputy president wa hapo awali yalikuwa sio msimamo wa serikali yake, na hivyo akaambia Profesa Kindiki mbele ya umati ya watu kwamba na kuhitaji ushughulikie nchi nzima. Basi hivyo Profesa Kindiki amepewa kazi kubwa sana, kwa sababu kama saa hii akifanya kosa aseme ati anaenda Mount Kenya sasa, aende afanye sijui Thanksgiving huku, Thanksgiving huku, aongeleshe hawa hivi, ajue pale atakuwa tayari ameikiuka ile maagizo alikuwa amepewa. So I think pia hapo pia ni rais pia anajaribu kumwambia mwenzake, please usinipeleke hiyo njia tena, kwa sababu unajua mmoja akikosea kwenye serikali inachukuliwa kwamba serikali yote imekosea. Kwa hivyo alikuwa pale lazima aeleze Wakenya kwamba yale mlioona yakiongelewa mambo ya sehemu moja ya nchi ilikuwa si msimamo wangu. Yeah.
Daktari, maoni yako ni yapi?
Mimi natarajia kwamba rais naye achukue nafasi ya kurejea nyuma kidogo, kwa sababu yule aliondoka kuna malalamishi aliyaleta, na yale malalamishi yako kwenye umma. Umma utakuwa unamtazama, je, rais atamtendea huyu ambaye amemchukua Profesa Kindiki vyema ama yatarejea yale ambayo pengine ni malalamishi? Swala ambalo rais anakimbia sasa, huenda lazima ahakikishe utaifa na umoja unaletwa, ni kwa sababu naibu aliyeondoka alileta lalama za hisa, na lazima rais ahakikishe kwamba vipi wataweza kufunika hiyo pengo. Swala lingine ni swala la kazi na vile walipofanya katika kuendeleza utaifa. Rais anajaribu kusukuma kwamba haya mambo yeye hahusiki, ni mwenzake alikuwa anafanya. Inatarajiwa sasa hapa hivi kwamba rais atatekeleza wajibu ambao utaonyesha utaifa zaidi kuliko hapa awali, na yale masuala ambayo yaliibuliwa na yule ambaye ameondoka bado yako hapa, ambayo Wakenya wengi watatumia hayo kwa mizani kuangalia, je, huyu rais na naibu wake ambaye tumempata sasa watatekeleza haya bila kuyaangazia yale mengine. Hapo ndio naona hiyo balancing act ambayo rais lazima afanye ili kutimiza wajibu wake na Wakenya wajihisi kwamba kweli tumempata Kindiki, watafanya kazi pamoja na wanatekelezea wananchi kulingana na manifesto.
Wakili Kefa, maoni yako ni yapi? Kwanza ulikuwa una deni langu kwa Wakenya kuwafafanulia kwa nini leo hawajakwenda afisini kufanya kazi, wengine wakiwa wanahisi labda ni sikukuu kwa sababu moja au nyingine ambazo sio zile labda zilipo kwenye katiba. Tunajua kwamba ilichapishwa rasmi na serikali.
Yeah.
Kwa kufafanua tu hilo, alafu upeane maoni yako kuhusiana na matarajio ambayo Wakenya huenda wakawa nayo kwa kuapishwa kwa naibu rais Kithure Kindiki.
Naam, asante. Katiba katika Article 141, Article 147 na 148 inasema kwamba kuna njia mbili ambazo naibu rais anaweza pewa mamlakani kama naibu rais. Njia ya kwanza ni through elective ama ile kuchaguliwa na wananchi, na njia ya pili ni through nomination ama akichaguliwa na rais mwenyewe. Na pia inasema ya kwamba katika anapochaguliwa, ile wakati anapokuwa atakuwa anaapishwa, hiyo siku lazima ikuwe ni siku holiday, lazima ikuwe ni siku ya wananchi kutulia nyumbani, mapumziko, watu kufuatilia nini inafanyika, na pia lazima ikuwe ni siku ifanywe mahali ni kuna uwazi ama ina public ceremony ambapo watu wako.
Ya mapumziko.
In fact, kama amechaguliwa na wananchi, kuna strict timelines zinasema kwamba lazima aapishwe within 14 days, the first Tuesday of 14 days after election, ama the first Tuesday 7 days after the presidential election, election petition. Na kama amenominatiwa na rais, nasema katika ile siku ambapo itakuwa imegazetiwa, na hiyo siku lazima ikuwe public holiday and it must be an open place, na ifanywe kabla ya saa 6. So wameelewa hayo.
Nafikiri Wakenya wameelewa hilo.
So niruhusu tu niseme hivi, katiba vile inapotupatia njia mbili ambapo deputy president anaweza kuwa ama anaweza wekwa mamlakani, pia anatupia njia mbili ambapo kuwa anaweza tolewa mamlakani. Ya kwanza ni through incapacity ama ile hana uwezo wa kuendelea na kazi, na ya pili ni through impeachment ambapo imefanyikiwa sasa hivi. La muhimu sasa hivi ni kusema kwamba naibu rais Profesa Kindiki anapochukua mamlakani, na pia tunajua bado kuna kesi kotini ambapo Gachagua bado ameweka kesi yake kotini na bado inaendelea. Swali kuu inafaa kuwa sasa hivi, hatima ama fate ya Gachagua iko wapi sasa? Bado anaweza succeed katika yale cases ameweka huko kotini ama hawezi kabisa? Kwa sababu wajua kesi ilikuwa inashughulikiwa na mahakama kuu kwa sababu they were disputing the process. Na sasa hivi Kindiki ashachaguliwa ama ashaapishwa kama naibu wa rais. Sasa ile mahakama kuu sasa hivi hawana mamlakani ama hawana jurisdiction. Lazima sasa waende wapi? Mahakama ya upeo. Na wakienda katika mahakama ya upeo pia inatakikana kwamba lazima wangekuwa wamefile hiyo application within 14 days time yenye Kithure Kindiki alinominatiwa. Already it's lapsed 14 days. Kwa hivyo ni inaonekana wazi kwamba former Deputy President Gachagua hana kesi sasa. Yes.
Kwa hivyo ni kusema kwamba hakuna karata ambazo zimesalia kwa naibu rais kucheza kwa wakati huu, aliyekuwa naibu rais, samahani, Rigathi Gachagua, kisheria.
Kisheria hana wazi au itakuwa vigumu sana kujaribu kumng'oa naibu wa rais Kindiki sasa hivi, itakuwa vigumu sana, lakini akona njia zingine through inaitwa Human Rights Division kuclaim yale constitutional process ama violation of his rights through process ya Senate na hizo process za National Assembly. Hiyo tu ndio right anaweza pata, lakini kumng'oa Profesa Kindiki itakuwa ni kitendawili.
Haiwezekani. Labda kwa dakika moja kila mmoja niwapatie fursa Njoki na daktari kuzungumzia vile vile matarajio ambayo labda Wakenya huenda wakawa nayo. Tumeona Jasper na wengine ambao labda wametangamana na naibu rais Kithure Kindiki wakisema kwamba uadilifu utakuwepo, tunatarajia kwamba atakuwa ni mtendakazi na vile vile sio mwanasiasa, kwa hivyo ukabila hautakuwepo. Tumeangazia safari ya mahakama, nafikiri tumekuwa nayo kuanzia mwanzoni, na ulikuwa na matarajio kama haya yaliyotokea. Labda unaweza kuzungumziaje mchakato wa mahakama, kutokuwa na imani na mahakama na mwishowe kuitaka mahakama hiyo ikupatie uamuzi ambao utaridhika nao? Ndio baadhi ya masuala ambayo ulikuwa unayazungumzia mwanzoni na tumeona tofauti na hayo.
Hivyo ndio nilikuwa nimesema pale, nikasema hata wakati walianza ile impeachment process kule kwa bunge, ungelisikiza mawakili wake walikuwa hawaleti majadiliano ya kupinga yale mashtaka alikuwa ameletewa. Yao ilikuwa ni kujaribu kumwaibisha Mwenye aliyeleta haya mashtaka yule Honorable Mutuse. So ni kumaanisha ni kama upande huu wa mawakili wa Rigathi hawakuwa na visababu vizito vya kumtetea, lakini wakang'ang'ana tu. Na ndio hiyo hiyo pia uliona walivyoenda kotini, na koti imejaribu sana, kwa sababu ukiangalia kuna wiki mbili koti ilikuwa imepatia upande wa wakili wa Rigathi nafasi wafanye vile wanavyotaka, walete mashtaka yao, lakini hiyo pia haikuwasaidia mpaka imesalia ikawa ile Kerugoya court order ing'atuliwe. Na ukikumbuka nilikuja hapa nikakwambia ile Kerugoya court order ilikuwa si sawa vile ilivyotolewa. Ilitolewa kama koti imetoa uamuzi na haijasikiza upande zote mbili, na kweli ndivyo majaji walisema jana, na kama vile wakili amesema hapa, mi nafikiri Rigathi hana nafasi kisheria kujaribu kuwania hiyo kiti.
Naam. Kujitetea. Kwa kumalizia kwa nusu dakika, daktari, maoni yako ni yapi ukiangalia na matarajio ya baadhi ya Wakenya tuliowasikia wakizungumzia kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais?
Dadangu, mimi nimalizie kwa kusema hivi, ashakum si matusi. Rais amepata ng'ombe ambaye anaweza kumchunga vyema, kumlisha vyema na kuhakikisha kwamba ameweza kutekelezea Wakenya wajibu wake. Hapa hivi mwananchi wa kawaida anatarajia kwamba rais aweze kujinasua kwa yale malalamisho amekuwa nayo yote yameisha. Je, atekelezee Wakenya wajibu wao? Na upande ule naibu wa rais ambaye ameondolewa, basi aelekee mahakama, pengine watamsaidia kukupata ile compensatory kind of order kwa sababu ya haki zake pengine zimeweza kuona kwamba hakutendewa haki na hamna lingine, basi mchakato mzima utamalizika na Wakenya waendelee na kazi.
Asante sana, na nafikiri tumefika kikomo cha siku ambayo imeanza na shughuli nyingi, lakini hatimaye tumepata naibu rais wa tatu wa taifa la Kenya, Profesa Abraham Kithure Kindiki akiwa amekula kiapo rasmi mapema hii leo. Niwashukuru sana wageni wangu walio studioni, Sandra Njoki ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa amekuwa nasi tangu asubuhi hadi sasa hivi. Asante sana kwa kuja, uvumilivu wako na pia muda wako. Nimshukuru Daktari Luchetu Lukaka ambaye pia ameungana nasi mapema asubuhi. Asante sana kwa kufika na kwa mchango wako studioni, na pia nimshukuru mwanasheria Kefa Ojijo ambaye amekuwa nasi na kutusaidia kuelewa baadhi ya vipengee vya sheria katika mchakato huu mzima. Asanteni sana kwa kuja na kwa muda wenu. Nami nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na kusihi uendelee kuganda ndani ya KTN. Wenzangu kutoka lugha ya Kimombo watakuwa wanachukua usukani na kuendelea kujadili haya na mengine mengi unapoendelea kujituliza pale nyumbani. Nakutakia mchana mwema.